How I wish, how I desire ya kuwa siku zote. Mheshimiwa wetu makofi. Mheshimiwa Martin Benjamin. Sisters, you are good. Especially Sister Margaret, hongera. Najua uliniambia nihubiri dakika 15, lakini ruhusu nifike miaka nifike hata tuweze kuombea hawa watawa wetu. Watoto mama.
Leo vile na celebrate my 60 years of commitment to the Lord. Ni kuvumilia na kutemekea Mungu na kuomba kila siku na kuombea wengine na kuachilia mabaya wengine wamekutendea. Wachanga mimi nawaambia hakuna ingine kusali kila siku, kutemekea Mungu na kuvumilia, maana yake tuna changamoto kwa kila, we have challenges in every station of life, and for you to get where you want to get is to be patient.
Tunaishi na kufanya kazi na mtawa wetu Sister Margaret ambaye leo hii tunamsherehekea miaka 60 ya utume. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake, na sisi tunapomwangalia tunaona kuna matumaini na tunashukuru Mungu kwa maisha yake.
Kila ambacho nimesoma kwa sister ambaye amesherehekea miaka 60 ni kwamba inafaa tuwe wanyenyekevu. Unyenyekevu inakufanya unaenda mbali, kujiunga na wengine, kusaidia wengine bila kuhesabu cost ya kushirikiana na wengine. Na miaka 25 pia iko na changamoto zake. Kuna mazuri yake na pia changamoto zake. Lakini kwa hayo yote hakuna maisha rahisi duniani humu.
As inspiration. Tunapomwambia Mwenyezi Mungu asante, tuweze kuombea hawa watawa wetu. Watoto mambo, watoto mambo, mtu asikudanganye uoleke. Maisha ya kuwa mtawa ni matamu, maisha ya kuwa padri ni matamu, yaani stress free life.
Chini hapa na wenzangu nikawauliza, so lazima pia sisi after our service tusherekewe. Tutasherekewa na nini? That's the question I've asked them.
Kwanza kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia siku ya leo ili tukuje tusherehekee hii kazi mzuri ambayo sister wetu Margaret and your colleagues wamefanya. Sio rahisi, ni rahisi sana mtu kupata kazi, lakini sio rahisi kuretire kwa heshima ambayo sister ameretire nayo. Hii nimefanya sisi wote tumekuja hapa kuambia Mungu asanti kwa muda ambayo amekupatia ili kufanya kazi ambayo umefanya. Hata sisi kama viongozi ambao tuko kwa viti, we have learned a lot from you that ukitaka kufanya kazi na uretire kwa heshima, lazima ukuwe mtu mvumilivu, lazima ukuwe mcha Mungu, na lazima pia ufanye kazi na wenzako. So sister, thank you so much for your work. Thank you so much for serving our church, for serving our community to this far.
Ndio hii nafasi pekee Bungoma pahali tuko na wasii, kama tunaomba kura tuwe kama mheshimiwa Tim. Isiwe tu ukiamuka uko kwa Martin, uko kwa Mukhanya, pengine saa zingine Mili, saa zingine nani, matusi tupu. Kukusaba mheshimiwa Tim, uwe na hiyo roho, roho ya kuomba ili Mungu akupatie nafasi. Bungoma pali tuko, tuko shimoni. Kimiaka 15 balebe manola Bungoma solekhase ne chikaundi chindi ta. Khuli bubi, namasa khuli bubi bandu befwe. Nono khukhola khuli khuli musima na wasi voter registration imeanza, na msipochukua kura itakuwa shida. 29th of this month Tumeanza kuandikisha watu, uende kwa kituo ambacho kiko karibu.
Kizuri chenye kimejiuza hapa kwa roho yako kama Mkatoliki kulingana na matendo ni nani? Leo amekukuna kwa mgongo. 2027 akija akisema wewe ni kune kwa mgongo kama Mkatoliki, utarudisha mkono wa baraka ama utarusha mawe? Na waomba tusimame na timu. Timu hajatembea na MCS wa chama kimoja. Mimi niko kwa chama cha ODM. Kuna wa chama ya UDA Sheila wako hapa. Kuna chama cha Ford Kenya wako hapa, Mheshimiwa Grace. Inamaanisha yeye hapagui. Mheshimiwa huyu ni wa DAP host. Mheshimiwa Mukhanya DAP. Inamaanisha mbunge wetu mwenye ametembea naye pia ni wa Ford Kenya. Yeye ametawala Westlands yenye iko jamii mingi, kabila mingi, si ukoo wake, na amefanya maendeleo. Na je, nyumbani penye amezaliwa?
Timu washaanza maendeleo Bungoma. Yeye atakapokuwa anapanga mambo ya kujenga mahospitali, mabarabara, maneno ya elimu, na mimi nami kazi yangu itakuwa kupanga pesa ya wamama kwa vibeti. Maulile.
Ndio mimi naambia watu wa Bungoma tukiwa hapa kanisa, sababu kwa the last few weeks, Father, umeona siasa ya Bungoma imeanza kutoka kwa siasa ya agenda, siasa ya vitendo, saa hii imerudi imekuwa siasa ya matusi. Father, mimi nikiwa tu hapa nikukuomba, jameni, tuombee sisi wanasiasa, ili tukichukua microphone tujue kitu ambacho tunaambia watu ambao wanatusikiza. Tukitoka kwa nyumba tuombe Mungu ya kwamba wale ambao tunaenda kuongelesha tuongeleshe mambo ambayo itawapeleka mbele. Sababu leo ni mwana rafiki yangu mwingine, jirani yangu hapa, juzi alikuwa Mount Elgon, anasema tu huyu mheshimiwa timu huyu atasikue governor sababu aweza akatembea milima ya Mount Elgon. Amekuja Ndivisi juzi, ati huyu investor sijui tumpeleke wapi, sijui tumpeleke wapi. Anasahau ya kwamba mambo ya ulemavu ni club. Leo wewe si mlemavu, kesho wewe utakuwa nini? Mlemavu. Anasahau ya kwamba pia yeye bado angali kijana, yeye bado pia anazaa watoto. Huyu mheshimiwa team hakuwa hivi. Ilikuwa tu by accident ya kwamba leo akako wheelchair.
Najua Father ametupaka mafuta sana, lakini sisi kama Wakristo lazima tujitolee kusaidia kanisa la Mungu, na ukipeana kwa kanisa ya Mungu unapata baraka. Nafikiria zile baraka tuko nazo zinatokana na vile msimamo wetu wa kanisa. Nimechaguliwa mara tatu katika eneo hilo la Westlands, Nairobi, na sasa nimekuja nyumbani. Nimekuja nyumbani, nataka kuwaomba watu wa Bungoma mnipe nafasi sasa niwafanyie kazi huko nyumbani. Mimi nataka kurudi na naomba kiti ya gavana wa Bungoma. Nataka nifanye kazi ile nimefanya Nairobi, niilete hapa Bungoma, na tushirikiane na nyinyi, safari yetu itakuwa mzuri na tutaendelea kujenga kanisa la Mungu na mambo mengine yote kusaidia watu wetu pia.